Let your blessings descend upon us.
Kwa siku ya pili, kamati ya uteuzi wa mawaziri wa kaunti ya Machakos imeendelea na shughuli ya kuwapiga msasa mawaziri waliopendekezwa na gavana wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti.
Members, we start the
Ijumaa, Catherine Mutanu Raphael aliyeteuliwa kwenye Wizara ya Maji, Mazingira na Tabia Nchi akifika mbele ya kamati hiyo.
Catherine Mutanu Raphael.
Na huku maeneo mengi ya kaunti ya Machakos yakikabiliwa na uhaba wa maji, waziri huyo mteule akadokeza kwamba iwapo atapewa nafasi ya kuongoza wizara hiyo, atashirikiana na wawakilishi wadi ili kutenga fedha na kuweka miundo msingi itakayowasaidia kuhakikisha wakazi wa kaunti ya Machakos wanapata maji kwa urahisi, ikiwemo kujenga mabawa.
We will need to find solutions. Most of the solutions are local solutions, like having dams, having weirs in the hilly areas, and also in areas where we cannot have the dams, then we go ahead and we drill boreholes, cost-effective boreholes that are solarized.
Aidha, waziri huyo mteule ametilia pondo umuhimu wa kushirikisha umma kutoa maoni kuhusu huduma za maji na kuwahusisha katika kuhifadhi mazingira ili kuepuka athari zaidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Most of the sources of water, like I said, in Machakos are traditional methods. The piping is old. We have a lot of complaints. Being a resident of this area, I really understand what water problem is, because if you look at the Maruba Dam, it has perennial power shortages. Then that means we need to make an intervention. We also want to say that there are dams that need to be fenced because others are also being degraded by human activity, especially Maruba and others.
Wengine waliofika mbele ya kamati hiyo ni pamoja na Joyce Mwikali Muindi aliyeteuliwa kwenye Wizara ya Elimu na Sharon Ndoki Mutua aliyeteuliwa kwenye Wizara ya Utalii. Faith Ndeto, Undugu TV.